Nikusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako. Na kusi tu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam. Okay, basi tulikoishia ndiko tunakosonga mbele. Wakati huo sasa mzee mzima ameshapanga mikakati. Binti mama ambaye amekuja katika maeneo haya ameshapanga mikakati ya kutosha.
二虎怎么样了？
Kujua jinsi gani ya kumtafuta mtu huyo ambaye anasemekana na boksi. Mama mwenyewe anasema kwamba yeye ni dangerous, hafai. Ala, hebu tukaone udangerous wake.
是。
Lakini huku upande wa pili Ahu ameondoka katika maeneo haya.
二虎说了，别轻举。
Watu wanamwazia na kujua jinsi gani ya kwenda kumtafuta binti, akasema kwamba mimi nitatoka kwa ajili ya mipango yote ya kumfuatilia mzee mzima anamuita Ahwa, kwa ajili ya kumwekea umakini wa hali ya juu.
二兰，
Lazima nifanikishe hili na nitakuwa makini, msiwe na shida yoyote.
谭姑娘，
Tanguya kama tulieni. Binti anatoka katika maeneo haya, lakini binti kumbuka, ana mipango ya siri na mtu fulani bado hatujamtambua jina lake ni nani, na ana mipango maalum ya kuichukua boksi hiyo. Unafikiri kuna kitu gani kinasonga mbele? Sasa upande wa pili watu wanasachiwa, wanaingia hapo. Mzee mzima Ahwa amepiga bonge ya kofia, anasema anafuatilia. Akina wazee wanamuita Alagala, wanamweza kumuita Lang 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 Lang.
呀，
Haya, watu wanapanga mikakati huku njiani. Akaambia kwa hiyo sasa tunaenda katika maeneo gani? Hata mimi mwenyewe najisikia njaa inaniuma sana.
我也饿，
Akaambia mpuuzi.
去前面找个地方。
Akaambia huko tunapoelekea, hebu subiri. Akamsimamisha, akawa anaenda sana kama ndege. Akataka kumuongelea lakini mwisho akaamua kumwacha.
安排好了。我不明白，他只不过是个少佐，竟敢对你如此无礼。哎，他是
Sasa upande wa pili kamanda anajaribu kugawa mashambulizi na kujua jinsi gani ya kuanza kutekeleza yale maneno ambayo mama amesema.
写好
Maana mama anaonekana ni mkubwa kidogo. Upande wa pili jamaa akagonga. Akamwambia hapo hapa.
喂，爹吗？
Nipo hapa kwa ajili yako. Huyu mzee baada ya kumuona akamwambia wewe? Ni mimi hapa. Kamchukua. Ni mzee ni wa aina gani sijamfahamu, lakini twende sambamba tu. Kwanza tunakutana naye. Tutazidi kutambua siri zake za undani kaso.
鬼子张贴告示，到处抓你呢。
我们进来发场以后，
Akaambia wewe huoni kama hatari? Kama nimekuja hapa kwa lengo moja tu.
哎呀，我没事儿。
Umekuja kwa lengo gani tena?
怀疑过
Hujui kama Wajapani wanakutafuta kila kona? Then wakikuona wanaweza kuja kuwa ni hatari.
大概也是看我这个老头子一把老骨头了，就把我给放了。
Kwa sababu sasa hivi Wajapani kila sehemu wapo. Wanakufuatilia wewe. Akaambia najua hilo.
当年
Akaambia sikiliza nikwambie.
我哪有今天？
Kama ilikuwa rafiki yako sana, rafiki sana wa baba yako. Kwa hiyo sipendi kukuona na wewe unapotea mbele ya macho yangu.
个好人呐！
Sipendi kuona hilo.
对了，
Akaambia mzee, akamwambia achana na hizo fikra.
这个消息吗？
到呢，
Lazima nifikirie hivyo kwa sababu najisikia uchungu sana.
了吗？
Wewe ukija kupotea mbele ya macho yangu. Akamwambia sikiliza.
你哥一身的武艺，他不会有事的。
Ninachohitaji ni umakini tu, wewe mwenyewe kujilinda.
对了，
Akamwambia kwa sasa nije na process moja tu maalum.
是不是？
Kwa acha kwanza nitoke.
事儿你只管说，
Akamwambia nahitaji uwe makini, mimi nipo hapa kwa ajili yako.
我知道您在这个
Itapotokea tatizo lingine utakuja kuniambia.
消息灵通，
Akamwambia sawa. Naweza kwenda.
不加打二当家，
Kuna mtu naenda kumfuatilia. Kuna kitu fulani anacho maalum ambacho inatafutwa kila kona, anaenda kukipeleka katika mikono ya Kijapani.
包在我身上了。
Akaambia basi sawa.
哎呀，你
Nakutakia safari njema katika misele yako unayoenda, lakini kuwa makini eti.
也，
那我先走了。
Akaambia basi sawa, mimi nitakuwa makini wa kutosha. Jamaa anamjua sana huyu. Huyu Charlie. Leo mzee mzima wanamuita Reza amerudi na pesa, anasema kaja na pesa.
让开，下了吧。
Kaja na pesa ya kutosha katika maeneo haya kwa ajili ya kuja kumchukua binti.
您这是
Kama wezaje kuja, angalia leo nimekuja na vitu viwili.
的日子，俺们会长
Amekuja na vitu viwili mheshimiwa huyo.
通知你一声。
Zeni anataka aondoke na binti. Akamwambia kwa hiyo ulikuwa unafanya kweli kumbe?
日不如
Kwa hiyo ulikuwa unafikiria utani?
今天完了吧？
Sasa inawezaje kwa hivyo?
小女这两天
Binti yangu hata kama hajatokea kukupenda.
得准备一下。
Akamwambia unawezaje kumlazimisha sasa? Naomba tu nisamee, achana nazo hizi habari. Jamaa akacheka.
我们会长
Akamwambia anawezaje kumwambia hivyo mheshimiwa?
改的，
Mheshimiwa anataka kile ambacho yeye anakihitaji, wakati huo kumbuka ameshapata pesa ya kupola.
什么？
Sasa anajitamba na kuja huku kutaka kuchukua mabinti za watu.
别不，
Akaambia mshiko hapa upo kwa ajili yako, lakini hutaweza kupata kabla tujaambia wewe.
我岳父
Sogea pembeni, huyu hapaswi kulazimishwa muda wote. Kama hataki ni kitu kimoja tu.
还说没事。
Akaambia baba mkwe, kama baba mkwe.
入洞房吗？
Akaambia hujui kama mimi nataka nije kuwa mkweo.
也不用拜了。
Yeye chukua mtoto wako.
房吗？
Wewe tambui hilo.
当然啊，
Hewa akaambia mheshimiwa, mimi sina malengo yoyote na kama hayo ambayo nazungumza.
这是要逼死
Kama na maana bado tu jamini.
媳妇在死，赶紧去把人过去。
Huamini kama mimi ni mkweo. Kitachofuata ni kimoja tu.
不是我，
Zeni, usipotaka kuamini mimi naingia kwa nguvu. Kama mheshimiwa. Basi tuongee tu hapa hapa tu yamalize.
我就逼。
Akamwambia unanibishia, nitabomoa hii kifua chako hii.
会长，
Akamwambia naomba mheshimiwa unisamehe.
这
Kifua chenyewe ni kimoja tu, kwa hiyo naomba uniachie mtu wenyewe, nimeshakuwa mzee, unionee hata huruma. Kapewa huruma. Akacheka kinyama.
哎呦，你还找？
Hakonaje huruma wakati una mali? Niteteleze kitu chochote, hebu niambie. Niambie tena kama nikuonee huruma.
出去！
Kama usiposema nakupiga. Alo, kama mheshimiwa. Sawa, sawa, sawa. Akaambia, sawa umekubaliana nayo. Chukua binti yako lete hapa. Mzee anaingia ndani anaenda kumchukua binti. Watu wanazunguka zunguka kwa ajili yako.
玩得好。
Akaambia safi safi, fanya mchukue binti mlete hapa. Kachomoa mguu wa kuku mzee. Ala. Binti yake amtoe hivi hivi. Sio kweli. Geuka namna hii. Watu wanashangaa, hey! Lusha. Da, Leza ni boya kweli kweli. Ile kutaka kupigwa akakuta na mkinga mwenzie. Alafu yeye ananusurika.
会长，别跑了，没人。会长，这没人追，咱跑啥呀？娘的，这兔子急了还真咬人呢。
Akamwambia lazima nilete vikosi vya kutosha katika maeneo haya. Lazima nisababishe hapa. Yaani mwenzie anapigwa risasi, yeye anamkinga mwenzie. Baada ya kuona mwenzie amekufa kakata balu za kutosha. Haja kama lazima vikosi vya kutosha vileta.
一把枪，跑什么呀？
Na maana huyu mzee ni mbaya hivi.
要不咱们下回去？等等，先别着急，让兄弟们把下给我盯好了，别把事情闹大了，皇军那不好交代。
La, sasa huyu mzee ni komedi kinyama. Leza, ah. Yaani amestaki kumwachia mwenzie, yaani ampigisha mwenzie risasi, yeye amepata kukimbia. Na hapo anapanga mikakati ya kuleta tena majeshi katika maeneo haya.
腿子，可是我没能打死。
Anamtukana mzee, anaambia mzee ni mpuzi sana, lazima amletee majeshi ya kutosha. Sasa upande wa pili, binti anambia nini tena kimetokea?
你怎么办？
Kabla haiwezekani kila siku kuninyanyasa.
我不
Leo nimepresheni, leo nimeonyesha ujasiri wangu.
接，很
Baba yako nipo ni mnyonge sana, lakini siwezi kukubaliana na ujinga huu.
爹为了咱
Siwezi kukubali mwanangu uteseke.
只忍气吞声，留下来
Na ndio maana nikaamua kupambana, kuonyesha ujasiri wangu. Kwa nini kila siku akunyatie?
跟他们到底。
Yeah. Kila siku kwa nini wanakuja hapo wanaleta upuuzi? Leo nikawa baba, amefanya jambo moja kubwa sana. Baba akaambia hata kama tunastahili kuondoka katika maeneo haya.
走，你快走吧，
爹，我不能走，
Kama baba umefanya jambo moja hatari sana.
要走，
Hasa tunaondoka tunaelekea sehemu gani?
不能，我就是
Utajua hapo hapo. Mimi baba yako nishaona hapa panifai. Lazima tuondoke.
我就跟爹一起。
Kama baba.
孩子，
Ngombe mwanangu, naomba unisikilize kile ambacho mimi nakwambia.
爹求你了，走吧。
Siwezi kukukosa mwanangu, lazima nipambane kwa ajili ya kukulinda. Baba mwenyewe nakupenda kinyama.
不孝呀！
Kusikia uko mbali na mimi, nitajisikia unyonge, nitalia miaka yote.
您是女儿亲人了，
Nikukumbukako, nitalia miaka yote. Mzee akapiga goti na yeye.
女儿见。
Akamwambia sijajua tufanye kitu gani.
我的好
Akamwambia mwanangu,
爹答应，
babako na wazo moja tu. Kwanza babako ni mjinga sana mimi. Najua baba kama wewe ni mpuuzi. Akamwambia naomba tuondoke katika maeneo haya.
就跟哪儿？
Tuondoke. Tuondoke. Binti anatikia tu haya. Haina jinsi, twende. Twende mama watoto, mama watoto tena. Twende mama. Twende mwanangu. Twende tukaishi mbali huko. Walimwengu wabaya kama hawa wasitupate tena. Kina Reza baba. Pande wa pili nakutana na huyu mzee. Huyu mzee wanamuita Shuha. Shuha. Babake na mzee mzima wanamuita Ahwa. Kasikia.
Sikia hodi akakoki mashine gani? Anasikilizia. Sikia na ya kimya, kama kufungua.
是我，
Shuha.
老李，
Hey, Lolie. Vipi?
说过吗？现在
Kama kuna kitu gani ambacho kimekuleta mbio mbio hivyo? Akama mheshimiwa.
不好了，出大
Akama kila kona wa Japani wapo wa kutosha na wanamshambulia babake na binti anamuita Shario.
汉奸给跟他成亲，如
Kwa sasa wa Japani walikuwa katika maeneo muda sio mwingi imetokea vurugu.
什么？
Akamwambia na maana wapuuza
您可是个好姑娘，
babake na Shario wanataka kumuua. Akamwambia ndio hivyo.
把他，
Hebu kaandae majeshi ya kutosha. Kama mheshimiwa majeshi mimi mbona nimeshaandaa muda mwingi.
我估计是在
Cha kufanya kwenda kumtetea tu huyu mzee ikiwezekana.
这样，听清楚，
Akabasi sawa. Wewe tangulia nakuja.
先走了。
Akamwambia okay nakuja basi sawa. Wakakubaliana mzee. Mzee wanamuita Shuha. Ala. Majeshi yanaonekana Kijapani yapo ananyemelea nyumba ya mzee mzima ya baba yake na binti anamuita Shario. Aha. Ah. Sasa ukumbuka kwamba babake na mzee ameshapanga kutoroka katika maeneo haya. Anafanikiwa hapa vipi? Na mwanawe akamwambia twende. Twende mwanangu. Nataka kuishi mbali kuepuka na walimwengu wabaya.
快，孩子，东西，
Akamwambia kuwa makini. Akamwambia ni hao wapuzi. Shambulia! Ala! Leza kumbe amekuja na jeshi la kutosha.
快走，别在这顶着。
Tayari. Akamwambia mwanangu kuwa makini baba. Kuwa makini jificha. Nenda. Ah, mzee anajaribu kupambana na kina Leza. Mashine gani za kushato? Ondoka mwanangu, ondoka. Ala, ile peleka sura hivi. Alichezea moja ya kifua. Aha, binti hakuamini kama baba yake ndo anamtoka hivi, akaita tu baba. Baba! Wazee ndo wananitoka hivyo.
灵儿，
Akamwambia lengo langu tu kukulinda mwanangu, lakini samahani nimeshindwa. Nimeshindwa. Kama baba usife. Twende, shambulia. Songa mbele. Watu wanasonga mbele, ana kikosi chake ambacho alikuwa tayari ameshakiandaa. Kamata upumbavu, segeza huku mguu wa kuku.
娘的，
Kaambia lazima binti tumpate binti huyu.
你打我呀！
Hebu njoo wewe binti njoo. Wewe mzee umekufa au?
狗汉，狗汉！
Kaambia mpuuzi wewe. Nataka kumpiga. Ala. Binti anataka kupambana lakini wapi? Ni kabinti tu hapo. Ghafla kisu. Nani tena? Kisu cha mzee mzima anamuita Ahua kimefika katika maeneo haya. Ha, baba. Mzee mzima kumbe Ahua yuko katika maeneo haya. Katika misele yake akajikuta ameingilia katika sehemu hii. Ala! Hiyo mashine gani? Ei! Ahua. Pumbavu, shambulia. Ah. Sasa anamshambulia Ahua, anamjua vizuri huyu jamaa hafai.
皇军
Yaani kwani makini eti pelekeni sura mbele. Ukitokeza hivi, ala unachezea hii. Sasa jamaa aleza akaona hii kazi anachanguliza hizi ghafla nyuma zinatokea risasi nyingine. Nani tena? Hii inaitwa Black Ninjas. Kama mheshimiwa huko hapo wengine.
的人呢？
Sasa tunaenda wapi? Twende huku. Wakakacha. Ala, wakabakia wawili tukikosa ambacho alikuwa amekuja. Da. Ghafla mzee mzima anafika katika maeneo haya.
夏叔叔，
Akamwambia shosho, jomba.
我爹儿，
Akamwambia baba wangu amekufa eti. Akamwambia kwa makini. Ah, inua hivi. Hey.
都是自己人。
Akamwambia mimi ni mjomba wako. Mjomba wako Shuhao. Unaona? Kumbe ni kikosi cha Black Ninja anakiongozesha huyu jamaa. Wanamuita Shuha.
夏先生，
Akamwambia mjomba, vipi?
爹，
Da. Baba hapo kwenye hali mbaya. Amededi hivyo. Dedi hivyo.
家里
Da, shari ho. Baba hali mbaya, anaunganisha anamkabidhi kabisa mzee mzima. Kaambia wewe umuongoze mtoto wangu, mlinde kwa chochote kile kibaya kitachojitokeza, wewe uwe pamoja naye. Mzee anakata moto namna hii. Kabizisha jamaa mkononi, jomba, baba. Ala. Baba. Ndo anakwenda hivyo. Mzee ametuachia maandazi na maharage tubofye vya kutosha. Ametangulia zake. Hata jamani, hamna muda wa kukaa, chukua binti tondoke. Hamna muda wa kukaa.
快撤！
Chukua tondoke. Jamaa anasema hebu subiri, mimi na process za msingi nazifuatilia. Wewe chukua binti nenda naye nyumbani. Mimi kuna sehemu nakwenda. Sehemu gani tena? Ala. Mzee mzima anaelekea katika maeneo gani? Lakini wakati huo wazee wanapanga mission ya kumchukua mzee mwili wa marehemu na kwa ajili ya kwenda kuhifadhi sambamba na binti. Kikosi kinakuja cha kushato. Leza amefika.
燕儿虎，
Akwambia akuwapuzi sana. Ameenda na kikosi cha kutosha, amerudi wawili.
我去查查，来毛棉。是。
Akamwambia hebu kuwa makini.
Na usistahili siri kutoka nje. Asijue mtu kama ameenda kushambulia. Pumbavu kabisa.
住手的丫！
Huyu mpuuzi huyu yuko makini kama fundi saa. Hafu mteja mbishi, mteja mjeuri nyang'au. Yuko makini kinyama nyama, asipoteze hata nati moja. Haya, upande wa pili sasa binti analia kinyama.
夏，
Aku anasema anaenda sehemu maalum, ni sehemu ya aina gani? Lakini mzee anampa pole.
你别太难过，
Kama usijali, haya ndo maisha jinsi yalivyo. Utaendelea kuishi na mimi hapa.
不过你放心，
Kwa makini tu kujilinda wewe mwenyewe. Baba yako kwa sasa ndo ameshaenda.
你好好。
Ustahili kulia wakati wote eti. Binti machozi, mtu mpendaye asee jamani. Mzee mwenyewe anaongea maneno lakini inauma sana. Inauma kinyama. Haina tu jinsi kwamba tumepangiwa. Kila nafsi itaonja
来，
umauti. Kumbuka hilo. Akampa kitambaa kwa ajili ya kumfuta machozi. Kwa ajili ya kufuta machozi. Naambwa kila nafsi itaonja mauti. Mwenzio ametangulia, basi jiandae na wewe. Maana wakati wote, sekunde yoyote, dakika yoyote, yani upepo tu ni mrefu, umauti uko mbele ya uso wako. Kwa hiyo kwamba haya sio makosa ya Ahwa wala Leza. Leza tu amesababisha, lakini Mungu mwenyewe amepanga. Kila nafsi naonja kufa.
不用客气，我们都不是外人。
Wanasema kullu nafsi dhaikatil mauti. Da, hebu twende sambamba.
不是卖
Mzee ndo ametutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
别猜了，
Lakini mzee wanamwita Shahwa.
更不会害你。
Shuha anajaribu kumpoza poza jinsi gani ya kufanya, na ikiwezekana waandae mazishi ya kumhifadhi mzee
爱乱，抓你们这些危险，我们会想办法，尽快。
ili wajue waanzie wapi kwa ajili ya mambo mengine, ikiwezekana hata kulipa kisasi.
夏姑娘，
Akamwambia usijali, usijali kabisa,
顺便，
kila kitu kitakuwa sawa, pole. Da. Da, basi tunahamia huku kwenye hoteli moja, lakini huku tunakutana na mzee huyu ambaye bado hatujamfahamu jina lake kwa sababu ni mtu mmoja mkubwa ambaye hajakutana na mtu mkubwa mwenzio wa kumuita jina, bali watu wadogo kama hivyo wanamuita mheshimiwa tu. Sasa akaambia anaona kwamba unaonekana kwa sasa malengo yako yanaelekea vizuri.
给我一点时间。
Akaambia kila kitu sasa hivi kiko sawa, kwamba ushajua hiyo kitu iko wapi, labda iko sehemu gani, ipo mikononi mwa nani, box ambayo sisi tunahitaji.
得抓紧时间。我得到情报，别传也许
Umeshatambua kuhusu hilo?
开始行动了。
Binti anagonga portable, yani hana wasiwasi wote.
清河，
Akaambia box nimeshaitambua iko sehemu gani.
军统的规矩
Akawa basi kinachofuata ni kuichukua na kuileta katika sehemu hii, kunikabidhi.
不是一家，跟我，
Sijajua huyu mzee ni nani yake.
你
Ni mzee ambaye anamtumikisha kinyama toka picha ianze, anamtumikisha, lakini bado hatujamtambua anamhitaji na ni nani yake.
我
Bado siri tumefichwa, mzee mkubwa. Akaambia usijali, kila kitu kiko sawa na muda sio mrefu ninakuletea hapa. Ala. Unafikiri kweli atakuwa na malengo ya kumponda mzee mzima, kumgonga gonga ahua, alafu kuchukua box hiyo na kuileta katika maeneo haya? Nobody knows. Lakini upande wa pili watu baada ya kupanga muda, njaa inauma, amefika katika mgahawa mmoja. Kaambia hapa tutaulizia jinsi gani ya kila kitu.
公主连日本人，
Sasa kuna watu ambao wanaongelea process maalum pembeni hapa. Kuna mishe fulani wanaongelea.
你是
Akamba jamani, tafadhali naomba kidogo na mimi niunganike katika kikao hiki.
我多少
Lakini mimi nina issue moja tu naomba niwaulize. Sasa jamani, huyu mbona amenikimbia anaenda kupanga mwenyewe siri sio?
二位都像是消息灵通的，
Akamwambia na boksi moja ya siri kidogo, nahitaji ushirikiano wenu kujua jinsi ya kupata bosi wa kumkabidhi boksi hiyo.
可否？连那最
Jamaa, hamna, hii siri apange peke yake, na yeye akasegelea hapo hapo.
可都是
Akasikiliza huo udambo.
什么货？听说和
Akamwambia boksi ni boksi asili. Ni boksi aina gani? Akamwambia mpasi kujua boksi aina gani. Zeni nataka tajiri tu. Kujua jinsi gani napata wapi tajiri kumkabidhi boksi hiyo.
里边都
Naomba tu shirika. Akamwambia sasa nahitaji utuambie boksi aina gani kwa sababu matajiri wako wengi na hatujajua hiyo boksi ndani na kitu gani.
哇，国的
Unaweza kwenda. Akamwambia hebu tulia.
做国事啊，小心
Akamwambia ni hivyo tu mheshimiwa. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kwa muda mwingine kama itawezekana. Na kama bado umetuelewa hivyo hivyo tulichokuambia basi sawa. Haya upande wa pili. Ako amefika kwa huyu mzee.
Kurudi tu.
掌柜的，还回来，我等你。
Akawa mheshimiwa. Akamwambia nini?
怎么样？有消息吗？
Akamwambia kila kitu kwa sasa kimeenda wapi?
在斜街里出现，但是我不敢肯定，一定就是他。
Akamwambia kitu gani hicho? Mimi nipo hapa na kusubiri wewe uje unipe taarifa. Akamwambia sikiliza. Alibaki tu kumwambia sikiliza. Anataka kumwambia kitu gani? Ahwa anataka kumwambia kitu gani mzee? Anataka kumpa siri gani? Nobody knows. Lakini kwambia kwamba ni 20. Bali 21 inasonga mbele. Tukafahamu mzee mzima Ahwa anaenda kuipata vipi box ambayo inaenda kupelekwa katika mikono ya Kijapani. Mzee mzima Talho yupo katika mikono mizito ya Kijapani. Process nzito ya kumtoa Talho katika mikono ya Kijapani ipo kwa mzee wanamuita Shuha. Aha! Ni episode ya 20 inafungia hapa na.